Kila mtu awe ni askari katika hii vita ambayo tunayo. Hiyo sio vita, hii si vita ya serikali. Hii ni vita ya wananchi.
Nashukuru sana Ken Wasike kwa taarifa hiyo. Madereva 11 wa matrela wamewekwa kwenye karantini hospitali ya Alupe eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, baada ya 11 hao kusafirishwa kutoka nchini Uganda walipokuwa wakitekeleza shughuli zao za usafiri. Hata hivyo, Wizara ya Afya mjini Busia inasema kwamba inasubiri kufanyia 11 hao vipimo vya humu nchini na kubaini iwapo kweli wana ugonjwa wa COVID-19. Robert Malala ni mwanahabari wetu ambaye alishughulikia taarifa hii.
Ni kauli yake naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mlomi, ambaye amesema kuwa madereva hao ambao ni wa Kenya walifanyiwa vipimo nchini Uganda na kupatikana na dalili za ugonjwa wa COVID-19 na kurejeshwa hapa nchini, na iwapo watathibitishwa kuwa na virusi hivyo watafikisha idadi ya walioambukizwa kaunti ya Busia 22.
Kufikia saa hii vile mmesikia, tumeweza kupata tuna wagonjwa 11 kirasmi ambao wamepatikana wako na ugonjwa wa COVID na wote wamepelekwa kule Alupe ambapo wanapatiwa matibabu vilivyo kulingana na Wizara ya Afya. Wote ni wanahusiana na truck drivers. Tuna test zingine 11 tena ni drivers tena wa matrucks. Wote wamedhibitiwa kuwa na ugonjwa kule Uganda, na sisi pia kama county tumechukua samples, wote wamewekwa katika hospitali ya Alupe wakingojea majibu, na tunatarajia kwamba siku ya leo hayo majibu yataweza kupitishwa kwa serikali kuu, tujue confirmatory test inaonyesha nini.
Kwenye mahojiano na waandishi wa habari mjini Busia, Mlomi ameelezea kuhofia kuwa huenda kaunti ya Busia ikawa katika hatari zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona iwapo utata wa msongamano wa matrela katika mji wa Busia na Malaba hautashughulikiwa, huku akiitaka serikali kuu kuhakikisha kuwa madereva wa matrela wanapimwa kabla ya kufika kaunti ya Busia.
Nafikiri kufikia jana mmeona katika runinga ya kwamba tumekuwa na msongamano mkubwa kule Malaba, na pia msongamano unaendelea hapa Busia vile mnavyoona kulingana na matrailers. Na tukipenda kuuliza na kuhimiza ya kwamba yeyote ambaye ni driver wa trailer anayekuja Busia kutoka sehemu zozote, akiwa anatoka Mombasa, aanze safari akiwa ana certificate ya COVID inaonyesha ako negative. Yeyote anayetoka Nairobi awe hivyo hivyo, na yule anayetoka upande wa Uganda pia awe hivyo hivyo, kwa sababu saa hii kati ya Kenya na Uganda kuna makubaliano ya kwamba certificate inayotolewa hapa Kenya itakubaliwa kule Uganda, na vile vile ile inayotoka Uganda itakubaliwa hapa Kenya. Kwa hivyo driver yeyote anayekuja hapa Busia bila kukuwa na hiyo certificate italazimisha ya kwamba awe anawekwa kwa quarantine na pia kwa kutibiwa, kuangaliwa vilivyo.
Hata hivyo, kamishna kaunti ya Busia Joseph Kanyiri amesema kuwa tayari madereva 10 ambao wanashukiwa kuchochea wengine kufunga barabara kuu ya Malaba Bungoma wamekamatwa, mbali na kufutilia mbali leseni za baadhi ya kampuni za madereva husika.
Hili swala la Malaba ambapo madriver walifunga ile barabara kwa kuziegesha gari zao kwa barabara, tumejadiliana na wao kwa vikao tangu waanze, tukakaa tukajadiliana, lakini haikufua dafu. Manake kila tukizungumza wanatoka wanarudi tena, ikawa ni ngumu. Lakini jana tumetumia mbinu za kiserikali kufungua huo mpaka. Tumeweza kushika 10, tumeweza kucancel licenses za wale wanaoperate hiyo biashara walikuwa wakiongoza kampuni 10 na watafikishwa kotini. Huo ndio utaratibu unaoendelea, lakini hawa adhabu watakayoipitia ni nzito kwa mujibu wa sheria, ndio iwe kielelezo na mfano kwa wengine wenye dhana hili potofu.
za kufunga barabara.
Aidha, Kanyiri amefichua kwa kufikia sasa wamefanya mazungumzo na serikali ya nchi jirani ya Uganda kuhusiana na baadhi ya vigezo ambavyo vimekuwa vikipelekea madereva hao kulalama, huku akiwarai madereva hao kuwa watiifu wanapokuwa nchini humo.
Na katika ule mkutano mmoja tulifanya kwa mpaka, balozi wetu Uganda, Mheshimiwa Kema Kilonzo alikuja mwenyewe toka Kampala na maofisa wake ndio wachukue zile lalama na zitafikishiwa wakubwa serikalini Uganda na zitashughulikiwa. Tukiwa wenye subira, haya mambo yatarekebishwa. Lakini mambo tunafanya hapa Kenya kuandamana kwa barabara tukisema haki yetu, kule ukienda kufanya hivyo ni nchi jirani, ni kwa wenyewe bwana.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa ukamilifu wa hiyo taarifa. Wafanyabiashara wadogo wadogo mjini Kakamega.